Habari za wakati huu mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi maalumu. Kumbuka mkutano wa 15 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado unaendelea katika jiji la Dodoma kwa ajili ya kujadili makadirio mapato na matumizi kwa wizara mbalimbali, na sasa ikiwa nakaribia kuelekea ukingoni kujadili ile bajeti kuu. Lakini hii leo ni kipindi maalumu ambapo utasikia salamu za sikukuu ya Eid el-Fitri kutoka kwa waheshimiwa wa Bunge, na hapo baadaye pengine utasikia kutoka kwa wananchi mbalimbali wanaoishi katika eneo hili la Dodoma. Mimi naitwa Paul Alphonse na karibu sana usikie kile ambacho mwakilishi wako anachokutakia katika sikukuu hii ya Eid el-Fitri. Na mtazamaji wa Bunge TV, tunaendelea na kipindi chetu maalumu kuelekea msimu huu wa sikukuu za Eid el-Fitri, na sasa nipo na Waziri wa Madini Doto Biteko. Mheshimiwa, pengine una nini cha kuwaambia wadau wa madini, wapiga kura wako kule jimboni pamoja na Watanzania katika sikukuu hizi?
Mimi niseme tu kwamba nawatakia sherehe njema ya Idi wananchi wote wa Tanzania, wadau wote wa madini nchini, lakini muhimu sana wapiga kura wote wa jimbo la Bukombe washerekee Idi hii kwa salama na kwa amani, na mwisho wa siku wasisahau kuwa tuna wajibu mkubwa kujenga nchi yetu kupitia madini yetu.
Na mtazamaji, tunaendelea na salamu hizi za wabunge za sikukuu ya Eid el-Fitri, na sasa nipo na Mheshimiwa Mwita Waitara. Yeye ni mbunge wa jimbo la Ukonga, lakini vile vile ni naibu waziri TAMISEMI. Vile vile aliwahi kuwa rais wa serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam almaarufu Daruso. Mheshimiwa Mwita Waitara, awali ya yote watu wanataka kusikia salamu zako za sikukuu ya Eid el-Fitri, wananchi wako wa Ukonga, familia yako, rafiki zako mliokuwa nao Daruso mkiongoza wakati ule, wenzako mliokuwa nao Tanga wakati ukiwa katibu wa CCM kule na wengine wengi.
Kwanza nashukuru kwa kupata nafasi hii. Na mimi niungane na Watanzania wote kwa watakia kila la heri, Waislamu wote wa Tanzania, Waislamu wote popote walipo duniani kwa kumaliza mfungo wao vizuri kwa amani, mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tuwatakie kila la heri sana kwenye sherehe hizi sikukuu ya Eid al-Fitri, washerehekee kwa amani, lakini bila kusahau majukumu makubwa ya taifa letu. Na kwa sababu juzi tu tumetangaza selection ya watoto wetu ambao wamemaliza kidato cha 4 ambao wanajiunga kidato cha 5, pia nao niwatakie kila la heri katika hiyo, pamoja na sikukuu zaidi waendelee kujiandaa wakasome, na wale ambao wamepelekwa kwenye vyuo mbalimbali waende kule. Lakini zaidi sana tuwaombee viongozi wetu wa kitaifa katika sikukuu hizi, kila mtu kwa nafasi yake awaombee viongozi wetu, na Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake, ili waweze kututendea yaliyo mema, mipango mizuri. Hivi tunaendelea na bunge la bajeti. Yote haya Mungu aweze kuweka mkono wake na tuweze kufanikiwa. Lengo ni jema kwamba tuweze kupata mafanikio katika maendeleo ya Tanzania hawa. Nirudie tena kuwatakia kila la heri na wote waliowataja kwa kweli, walinichongoza zamani nikiwa katibu wa vijana mkoa wa Tanga wa Chama cha Mapinduzi, lakini bila kuwasahau wapiga kura wa jimbo la Ukonga, na Watanzania kwa ujumla kwa kweli, na wote ambao tumekuwa pamoja nao, wale ambao wamekuwa wakitunga mkono serikali na mimi binafsi, waendelee kutunga mkono. Tupo tayari kuwatumikia, tuombeane uzima na amani.
Ubwabwa utalika Ukonga ama ubwabwa unalika Dodoma?
Sasa msaidizi unataka kufanya, mwandishi unataka kuleta uchonganishi, kwa sababu kwa kweli mimi nilikuwa na utaratibu wa kufutulisha Ukonga na wameniuliza swali la uchokozi sana. Mwaka huu sijafutulisha na nimeshapangiwa majukumu ya kiserikali. Hivi mimi nitakuwa tu kesho kesho kutwa nimepanga hiyo kazi ambayo nitakuwa Arusha kikazi. Mimi popote utakapopatikana ubwabwa atakuwa nikaribisha. Mimi kama mbunge wa jimbo la Ukonga kweli mwaka huu niombe radhi kwa watu wangu wa Ukonga, sijaandaa futari, lakini tuombe uzima, inshallah mwaka ujao nitakuwa nimejipanga mapema, tutawaandalia. Kwa wale wote ambao watakuwa tayari, mimi wakinikaribisha tutakuwa pamoja nao kwa namna mbalimbali. Asante, asante.
Naam, ni Mwita Mwikwabe Waitara huyo ambaye ni naibu waziri TAMISEMI na mbunge wa Ukonga, akitoa salamu zake hizo za sikukuu ya Eid el-Fitri na kusema kwamba yeye majukumu yake ni mengi sana akizunguka huko na huko. Amesema yeye atakapokuwepo basi Eid itasherekewa hapo hapo. Naam, na tusonge mbele zaidi. Hapa mbele yangu nipo na mheshimiwa mbunge ambaye atajitambulisha pamoja na jimbo analowakilisha. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Jina langu ni Mheshimiwa Hamad Salim Maalim, mbunge wa jimbo la Kojani Kaskazini Pemba.
Naam, hizi ni wakati wa msimu wa sikukuu wa Eid el-Fitri. Unawaambia nini wapiga kura wako kule, ndugu zako wa Tanzania, salamu za sikukuu?
Asante sana.
Kwa sababu tunatoka katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, nawaambia wapiga kura wangu kwamba tusherehekee sikukuu hii kama inavyokubalika katika maadili yetu na dini yetu. Tusikiuke misingi ya dini yetu wala tusikiuke utamaduni wetu na maadili yetu. Tuisherehekee sikukuu kama ilivyoamrishwa katika dini yetu.
Sikukuu hii mheshimiwa, utakuwa Dodoma ama utajumuika na wapiga kura kule Pemba?
Sikukuu hii nategemea nitakuwepo Dodoma na nitajumuika pia katika swala ya Idi na wakazi wa Dodoma, wakazi wa Zanzibar waliopo hapa, pia wabunge wenzangu wanaotoka maeneo mbalimbali ya Tanzania.
Tunafahamu kule visiwani sikukuu hii huwa ina shamra shamra nyingi sana. Pengine mheshimiwa hutomisi, sasa hii nimekosa mengi nyumbani.
Ni kweli nyumbani ni nyumbani, lakini pia unajua kwamba ni siku mbili tu za mapumziko. Kwa hivyo ukienda nyumbani siku mbili unarudi tena hapa ni gharama kubwa. Au pengine unaweza ukakaa siku 4 5 unakosa pengine mambo mengine ambayo ni muhimu yanayokuwajibikia ndani ya utekelezaji wako. Kwa hivyo tuko pamoja na wapiga kura wangu katika hali zote, ila katika swala hili la sikukuu tunasherehekea kwa pamoja. Mimi niko mbali na wao, lakini waone kama tuko pahala pamoja.
Asante sana mheshimiwa, nikutakia kila la heri na sikukuu njema.
Asante sana, asante sana.
Shukrani.
Naitwa Musa Ramadhani Sima, mbunge wa jimbo la Singida mjini na naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Nichukue fursa hii adhimu kwanza kuwapongeza Waislamu wote na Watanzania wote katika kipindi chote cha mwezi mtukufu huu kumekuwa na amani na utulivu wa kutosha. Lakini pia nichukue fursa hii kwanza kuwatakia kila laheri Waislamu wenzangu, lakini Watanzania wote katika sikukuu ya Idi ambayo itakuwepo hapo karibuni. Lakini pia niwatakie wananchi wangu wa jimbo la Singida mjini, niwatakie sikukuu njema, na familia yangu pia niwatakie sikukuu njema, japo nitajumuika na wananchi wangu wa jimbo la Singida mjini pamoja na familia yangu. Niwatakie kila laheri. Kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla, katika kipindi hichi ambacho na sisi ofisi ya makamu wa rais tumesitisha matumizi ya mifuko ya plastiki na sasa watu wanatumia mifuko halisi kwa ajili ya kama vibebeo. Ni waombe na nitumie fursa hii kwamba sasa tuendelee na utaratibu huu wa kutumia mifuko mbadala ama mifuko halisi ambayo tumezindua rasmi tarehe 1 mwezi wa 6 na sasa tunaelekea kwenye sikukuu hii. Nitoe ujumbe huu wa kuomba Watanzania wote tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunatumia mifuko mbadala. Kwa kweli ushauri wangu mkubwa, kama ambavyo tumefunga kwa utulivu na mwezi umepita vizuri, ni waombe sana tusherekee kwa amani na utulivu, na hata baada ya sherehe tuendelee na amani na utulivu. Iwe ni kipindi ambacho Mwenyezi Mungu ametupa dhamana hii ya kuweza kutulia na kusherekea sikukuu hii vizuri na kuishi kwa amani na utulivu.
Mtazamaji, bado tunapokea salamu za Idi kutoka kwa waheshimiwa wabunge, na hapa nipo na mheshimiwa mbunge anafahamika sana kama yeye anapenda kujiita Bwege, lakini atatajia majina yake halisi. Mheshimiwa, habari za wakati huu?
Inshallah. Jina langu Suleiman Saidi Ali Bungara, ni mbunge wa jimbo la Kilwa Kusini na mzaliwa wa Kilwa Kivinje. Kwanza natoa shukrani kwa kupata nafasi hii ya kutoa salamu za Idi. Kwanza kabisa nawatolea salamu za Idi wake zangu wawili, Bi mwana wetu Saidi Zalafi na Innocentia Mangosongo wakiwa Kilwa. Pili, mama yangu mzazi ambaye yuko Dar es Salaam sasa hivi. Tatu, Watanzania wote wa kike na wa kiume, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tuwe pamoja, tufanye sikukuu yetu iwe ya amani na utulivu, kusiwe na fujo. Basi nawatakia heri ya Idi Fitri njema. Asanteni sana.
Shukrani sana. Hili jina mheshimiwa, lile ambalo unalitaja lilitoka wapi? Ulilibuni ama kuna mtu alikupatia?
Hakuna watu walikuwa wananitania, basi unajua jambo kitaniwa au wewe ukilikataa ndio lina stawi. Basi mwisho ikabidi nikubali kwamba mimi bwege. Na wakati mwingi kwa bwege huenda kicheko, kwa mashujaa huenda kilio. Asante sana.
Na mtazamaji, bado tupo katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sasa nazungumza na Mheshimiwa Amina Molel. Hata nisingemtaja pengine sauti yake ingekukumbusha mbali. Mheshimiwa, pole na majukumu na hongereni pia kwa majukumu hayo. Tunaelekea katika sikukuu ya Eid el-Fitri. Nini salamu zako kwa Watanzania, Waislamu wote, Wakristo pamoja na unaowakilisha?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutufikisha hapa ambapo tunaelekea sasa kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Niseme tu kwamba kwa kweli kwa Waislamu ni faraja kubwa sana tunapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunakwenda kusherehekea sikukuu ya Idi, Idi al-Fitri. Na sikukuu hii ya Idi inatukutanisha ndugu, jamaa na marafiki kuweza kujumuika kwa pamoja na kusherehekea sikukuu hii ya Idi ambayo inahitimisha sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niseme tu kwamba ninawatakia Watanzania wote sikukuu njema ya Idi al-Fitri. Kama ilivyo kawaida yetu, tusherehekee kwa amani na utulivu. Na inafahamika nchi ya Tanzania ni nchi yenye amani. Tunajivunia mbele ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Amani iliyopo kwa kweli ndio maana tunaona na mafanikio mengi yanapatikana, miundombinu mingi inayojengwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba sikukuu hii ya Idi Mubaraka, kama ilivyo desturi yetu, basi tukaisherekee kwa amani na utulivu. Na niseme tu kwamba niwatakie Watanzania wote sikukuu njema ya Idi el-Fitri, lakini pia niwatakie wafanyakazi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, ambayo mimi naona hapa ni nyumbani kwa sababu ndiko nilipotoka huku. Kwa hiyo wote ninawatakia kwa kweli Idi Mubaraka. Ndugu zangu, mama yangu mpendwa, Mama Failuna akiwa pale Nduruma, wananchi wote wa Arusha, wapiga kura wetu wote, lakini pia niseme watu wenye ulemavu wote popote pale walipo, tujumuike kwa pamoja kuisherehekea sikukuu ya Idi al-Fitri. Lakini mwisho kabisa niseme tu kwamba sikukuu hii ya Idi tunakwenda kuisherehekea, basi wakati huo tukisherehekea sikukuu ya Idi tuendelee kutafakari ni kwa jinsi gani basi ambavyo kwa pamoja tunaendelea kumpa ushirikiano rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye anaendelea kufanya mambo makubwa katika nchi hii. Tumeona kwa kweli kwa kipindi cha muda mfupi ambako sasa ni mwaka wa 4, ndani ya miaka mitatu tunaona kwamba kuna miradi mingi ambayo inatekelezwa, mradi wa Stiegler's Gorge, lakini pia mradi wa reli, standard gauge inayojengwa. Na niseme tu kwamba katika mradi huu wa Stiegler's Gorge ni kwamba utakapokamilika mwaka 2021 litakwenda kupunguza tatizo kubwa la umeme lililopo hapa nchini, na bila shaka pia bei zitapungua, lakini pia umeme huu tutaweza kuuza kwa nchi jirani, kwa mfano wenzetu wa Zambia, wenzetu wa Kongo, Rwanda, nchi zote za jirani tutaweza kuwauzia umeme kwa kweli. Kwa hiyo ni mambo ya kufurahia sana, kujivunia nchi yetu popote pale tulipo, tutembee kifua mbele, kwa sababu kwa kweli utawala huu unafanya mambo makubwa ambayo Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia na kumuombea rais wetu pamoja na serikali yake. Tumuombee dua njema, tuendelee kumpa ushirikiano ili basi aendelee kuyatekeleza yale mazuri aliyoahidi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi pale ambapo mwaka 2015 alizunguka nchi nzima kuomba kura. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba anatembea katika yale aliyoyazungumza. Kwa hiyo na sisi tutaendelea kumpa ushirikiano kama mbunge popote pale, lakini pia kuwaeleza wananchi kuhusiana na kipi ambacho rais wetu anakifanya. Nawatakia Idi Mubarak.
Naam, ni Amina Mollel. Lakini mwisho kabisa Mheshimiwa Amina, pilau ya Idi utailia hapa hapa Dodoma ama utakuwa na wapiga kura wako kule Arusha?
Sijajua.
Asante sana. Naam, huyo alikuwa ni Amina Mollel, ni mbunge wa viti maalumu, na umesikia salamu zake zaidi, lakini vile vile bila shaka sauti hiyo imekukumbusha mengi katika tasnia yake ya habari. Mheshimiwa Maulidi Mtulia, mbunge, salamu zako za sikukuu ya Eid al-Fitr unazituma kwa nani? Najua kuna watu wengi nyuma yako wakiwemo wapiga kura, familia, marafiki, ndugu na jamaa na waheshimiwa wabunge. Wewe unaanza na nani salamu zako zaidi?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji, kama ulivyonitambulisha, naitwa Maulidi Mtulia, mbunge wa jimbo la Kinondoni. Kwa kweli salamu zangu za Idi nazipeleka moja kwa moja kwa wananchi wote wa jimbo la Kinondoni, na kwa maana ya kata zangu zote 10, wananchi wa jimbo la kata ya Tandale, kata ya Mwananyamala, kata ya Makumbusho, kata ya Kigogo, kata ya Kinondoni, kata ya Nanasifu, kata ya Ndugumbi, kata ya Magomeni, kata ya Mzimuni, kata ya Kijitonyama, kwamba wote nawapa salamu za Idi na nawatakia Idi Mubaraka. Na mtangazaji, kama unakumbuka kwamba Sherehe hii ya Idi inakuja baada ya kazi nzito ya ndugu zetu, ndugu zangu Waislamu wameingia kwenye mfungo, wamefunga ndani ya masiku 30, yakiwepo masiku ya rehma, yakiwepo masiku ya maghfira, yakiwepo na masiku ya Mwenyezi Mungu kuwaepusha na moto wa Jahannam. Kwa hiyo tunatumai kwamba baada ya kazi hii nzito walioifanya, tena kwa uadilifu mkubwa, wakiacha yale wanayoyatamani, wakiacha hata yale mambo ambayo wakati mwingine ni mambo ya halali katika nyakati zingine, kama kula, kunywa, kuonana na wake zao, ni mambo ya halali. Lakini Mwenyezi Mungu akawaambia katika mchana wote wa mwezi wa Ramadhani mambo haya wayaache. Na Kiislamu kwamba hiki ni kama ni kozi, kama ni chuo kinachowakumbusha Waislamu kila baada ya mwaka wanakwenda training ndani ya mwezi mmoja, wakijifunza kuacha mambo ambayo wanayapenda na halali kwao, ili iwe ni fundishi na iwe rahisi katika kipindi cha miezi mingine waweze kuacha yaliyo haramu kwao. Tunamtegemea mtu ambaye aliacha kula chakula mchana japo ni halali, hatutegemei katika masiku mengine atakatazwa na Mungu asiibe akaiba, asidhulumu akadhulumu, asisengenye akasengenya, asizini akazini, kwamba hii ni mafunzo ndani ya mwezi mmoja ili wayatumie ndani ya miezi 11. Baada ya kutoka kwenye mafunzo haya sasa ndio tunafanya sherehe ya kuburudika na kufurahi. Kwanza Mwenyezi Mungu ametuahidi kutufutia madhambi yetu kwa wale tuliofunga vizuri, na ametuahidi thawabu nyingi sana. Lakini pili, tumetoka kwenye training, sasa tuna uwezo wa kupambana na maisha ndani ya miezi 11. Ikifika miezi ya 11 tumechoka choka, tunarudi tena kwenye training, tunarudi tena kwenye mafunzo. Kwa hiyo natoa sana salamu zaidi kwa wananchi wote na wale wasiokuwa Waislamu kwa kutusapoti. Kwa kweli nchi yetu Tanzania ni nchi ya umoja, bila kujali madhehebu yetu ya dini, dini zetu. Watanzania wanaishi kama ndugu, tunasapotiana. Kuna watu wako wanyonge sana, wamekosa company, wanatamani Ramadhani ikiisha wenzao wakiingia kwenye Idi warudi kwenye mambo ya company zao za pamoja, wanaenda kula vizuri pamoja, wanaenda kufurahi pamoja katika yale mambo ya halali. Kwa kweli hii natoa salamu zaidi kwa wote. Kwa pili natoa salamu zaidi kwa Watanzania kwa ujumla, lakini salamu zaidi zimfikie Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wetu kwa kweli katika mwezi huu wa Ramadhani ametoa sapoti kubwa sana kwa wananchi wake, hususan Waislamu amewasapoti sana, lakini na sisi tumemwombea sana na maombi yetu ende kwake. Tunamtakia Idi Mubaraka, apate baraka zaidi, aendelee kufanya kazi ngumu ambayo sisi sote wa Tanzania zaidi ya milioni tunakaribia kwenda kwenye 50 sasa, tunamtegemea yeye. Kwa hiyo uzima kwa Mheshimiwa Rais ni katika jambo muhimu sana. Afya kwa Mheshimiwa Rais ni katika jambo muhimu sana, na utulivu kwa Mheshimiwa Rais kwetu sisi ndio mafanikio. Tunamtakia na yeye Idi Mubaraka. Asante sana.
Shukrani sana na nikutakia na wewe Eid Mubaraka.
Asante sana. Asante sana.
Naam, na mtazamaji huyu alikuwa ni mbunge wa jimbo la Kinondoni Maulid Mtulia, na baada ya kuzungumza naye mawili matatu na kusikia salamu zake hizo za sikukuu ya Eid el-Fitri, sasa nazungumza na mmoja wa wabunge wa kongwe kabisa, yeye anajiita ni Senior MP, Mheshimiwa Lubeleje. Habari za wakati huu?
Mzuri tu, habari gani mtangazaji?
Salama sana, shikamoo.
Marahaba bwana.
Naam, ni sikukuu za Eid el-Fitri baada ya mfungo wa siku 30 kwa Waislamu, lakini wakati huo huo ninyi mlikuwa mkiendelea na shughuli nzito ya kujadili makadirio ya mapato na matumizi. Unawaambia nini Watanzania wapiga kura wako katika jimbo lako, ndugu zako, salamu za Eid?
Salamu zaidi kwa kweli tunawatakia kila laheri tu, kwamba Watanzania wote tuwatakie wenzetu heri ya hii Idi, na Mungu aendelee kuwabariki, na tunaomba sherehe hizi washerekee kwa amani na utulivu kabisa, kwa sababu jambo muhimu hapa Tanzania tunalilia amani. Maana mtu unaweza kusherehekea sikukuu ya Idi baadaye ukapata madhara mengine. Kwa hiyo tunaombea wenzetu washerekee kwa amani kabisa. Sisi wa Tanzania hasa si wabunge, tunaitakia sikukuu njema na Mungu awabariki, waendelee na kusherehekea hii sikukuu.
Na kwa wapiga kura wako jimboni?
Jimboni kwangu kwa kweli Waislamu wako wengi, na mimi ni mbunge, pamoja na kwamba ni Mwanglikana, lakini kwa kweli kesho kuna baadhi ya Waislamu wamenialika, nitakwenda kwenye pilau. Na sio mimi tu, wako wenzangu viongozi wa wilaya na wananchi kwa ujumla wamealikana. Sio lazima uwe Muislamu ndio ualikwe kwenda kushiriki na Waislamu kwenye sikukuu yao, lakini nawatakia kila laheri waumini wote Waislamu sikukuu ya Idi kesho, washerekee kwa amani na utulivu. Mimi mbunge wao niko pamoja nao.
Asante sana. Naam, mtazamaji, huyo ndio Senior MP Mheshimiwa Lubeleje akitoa salamu hizo za sikukuu ya Eid al-Fitri, na kwamba sema amealikwa mahali pengi tu kama ilivyo kawaida ya Watanzania, tunaalikana, Waislamu wanawalika watu wa madhehebu mengine ya dini, na mheshimiwa amesema amealikwa na atakwenda kufinya mpunga kwa kuwa mwaliko ni kwa watu wote.
Okay, naitwa Roda Edward Kunchela, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Katavi. Labda na mimi niseme neno kwamba tumetoka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa nilikuwa ninaomba kama ombi kwa vijana wenzetu, akina mama, vijana pamoja na wazee wetu. Tumetoka kwenye mwezi mtukufu, tulitegemea kwa utulivu ambao ulikuwepo, basi tuendelee nao, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu ili tufanikiwe kwenye mambo yetu, tuliombee taifa letu, lakini pia kuelekea sikukuu hizi tuwe na utulivu wa kutosha, kusiwe na vurugu, ili hata watoto wetu wafurahie kwamba tumetoka kwenye mwezi wa Ramadhani, sasa tunaendelea na maisha mengine. Lakini pia tu niwatakie sikukuu, heri ya sikukuu ya Idi kwa wananchi wangu wa mkoa wa Katavi, Baraza la Waislamu mkoa wa Katavi, kina mama pamoja na vijana, lakini pia na marafiki zangu, wazazi wangu, mume wangu pamoja na familia yangu na Watanzania wote kwa ujumla, pamoja na wabunge wenzangu, niwatakie Idi njema.
Asante sana. Naam, mtazamaji, hivyo ndivyo basi tunakamilisha kipindi hiki maalumu cha salamu za sikukuu ya Eid al-Fitri kutoka kwa waheshimiwa wabunge kutoka katika eneo hili basi viwanja vya Bunge jijini Dodoma. Mimi naitwa Paul Alphonse, endelea kufurahia vipindi vingine vinavyoendelea.
Idi